Luo Festival mwaka wa 2025 imeacha historia kubwa pale Uhuru Garden. Wasanii mbalimbali wameweza kuperform na kupatia furaha mashabiki wao. Huo ni Khaligraphjones ambapo ameweza kufanya show kali. Ni Prince Indah ameweza kufanya makubwa, ni historia kubwa. Luo Festival mwaka wa 2025 imetisha kinoma yani. E bwana ye, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Olivisoro7 Media TV popote mulipo, tunawashukuru sana. You from different part of Kenya, you from north, south, west, east, you from Nairobi, you from Mombasa, Kisii, Turkana, popote ulipo tunawakaribisha ndani ya update ya leo. Ni update ambapo inazungumzia kwa mitandao ya kijamii mbalimbali. Hapa tunazungumzia Luo Festival mwaka huu wa 2025. Wasanii kutokea sehemu za Jaluo pale wameweza kufanya show kali pale Uhuru Garden. Ni usiku wa jana tarehe 9 mwaka 2025 mwezi huu wa Agosti. E bwana, bila kusita, wapi shangwe na vigeregere kwa ladies and gentlemen from Jaluo, wametisha kinoma yani. Sema kujasha Uhuru Garden, ule uwanja wa Uhuru Garden umejaa kujaa guys. Ni wasanii ambapo wameacha historia kubwa ndani ya Luo Festival mwaka huu wa 2025. Khaligraphjones, Prince Indah, Musa Juma, guys, Wajaluo wametisha kinoma yani. Sijui kama umeweza kuangalia hii festival. It's amazing festival kwa historia guys. Khaligraphjones sio msanii mubig ndani ya taifa letu la Kenya pekee, sio even in East Africa. Khaligraphjones, it's a big rapper of globally, worldwide. Amazing performance in the Luo Festival in this year 2025. Khaligraphjones ameweza kutisha guys. Amazing performance. Maandalizi ya jukwaa was perfect. Wasanii wamejitahidi kutumia uwezo wao mkubwa, wamejionyesha na uwezo. Ai guys, Prince Indah, the big, big and biggest artist in this industry of Kenya. One message kwa wale ambapo wanasema Kenya hatuna muziki, go and confirm the really Luo Festival mwaka 2025, ndio utajua Kenya it's a big in industry of East Africa. Ladies and gentlemen, kumbi muziki wa Kenya unapendwa na hatujui guys. Muziki wa Kenya unapendwa na hatujui. Uhuru Garden, uwanja wa Uhuru Garden umejaa kujaa guys. Kumbe tunadhani kina Diamond Platnumz, kina Rayvanny, kina Mbosso na kina Alikiba, wasanii wa kutokea sehemu za Tanzania ndio wasanii ambapo wanaweza wakafanya makubwa. Kumbi Kenya tunatisha sehemu zote guys. Wakenya kumbe tunapenda muziki wetu, lakini hautajua. Luo Festival imeacha new structure kwa industry music ya Kenya. Maybe you will agree with me or disagree with me, ni sawa, lakini muziki wa Kenya tumeona image, new image pale Luo Festival. Kumbe wa Kenya tunapenda muziki wetu, lakini hatuonyeshi. Uhuru Garden, uwanja wa Uhuru Garden uliweza kujashwa guys. Hii inatuachia new structure ya industry music ya Kenya. Wapenzi watazamaji, kwangu mie naona Luo Festival ni moja ya festival ambapo imetuachia image mpya ya muziki wetu wa Kenya. Sijui kwako mpenzi mtazamaji unaona vipi, lakini Luo Festival ni moja ya festival ambapo imetuonyesha makubwa. Wakenya wanapenda muziki wao na sio muziki tu, Wakenya tunatisha popote.
Kwa kila kitu, kila jambo linapofanyika hapa Kenya, sana sana Gen Z tunasimama na hilo jambo. Hii inatuonyesha uwezo mkubwa kupitia Luo Festival mwaka wa 2025. Ni wasanii ambapo wanazidi kufanya makubwa. Khaligraphjones, amazing performance. Prince Indah, amazing performance. Musa Juma, amazing performance. Na wengine wengi sana ambapo tujaweza kuzungumzia. The real truth, Luo Festival mwaka wa 2025, it was so amazing festival ever. Wacha tukushukuru kwa ambapo umekuwa nasi tukianza mpaka sasa hivi, na wewe pia ambapo uliweza kufinya subscribe na ukaweza kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa nasi kila wakati. Tunakushukuru sana. Olivisoro7 Media TV tunakubali kinoma yani. Shalom shalom, tunawapenda zaidi.